Mheshimiwa, muulize huyo. Muulize nani kazaliwa mimba yake. Kuna kitu nikitembea hapa. 1992 93.
1992 na 93. Nini?
Mimi nilizaliwa 92.
Stand up. Stand up. Wakati unazaliwa, nisikilize, mama yako alipita katika makutano ya njia, zilikuwa zimebaki wiki mbili na tumbo lake lilikuwa kubwa.
Ndio.
Katika watoto ambao tumbo la mama yako lilikuwa kubwa ni wewe. Alipopita, kwa sababu ninaona miaka ile wakati unazaliwa, alipopita katika makutano ya njia alikanyaga konokono. Alipokanyaga konokono alikaa siku mbili akapata uchungu. Alipopata uchungu, kuzaliwa kwako kulikuwa kwa mapambano. Kuzaliwa kwako kulikuwa na mapambano.
Aliniambia.
Alikwambia mama,
Ndio.
wakati umezaliwa, mama alikuwa na ganzi kwenye miguu. Alishikwa na ganzi kwenye miguu kwa muda wa wiki nzima. Iliyomkuta mama yako ile ganzi kama moto kwenye miguu. Ninapoongea wewe unaisikiaga. Miguu yako inashika moto.
Ndio, ndio shida iliyoleta miguu yangu inawaka moto.
Ah?
Miguu yangu inawaka moto.
Ah?
Miguu yangu inawaka moto.
Miguu yako inawaka moto kwa sababu yule konokono ambaye namuona aliyemkanyaga mama yako bado anaishi. Ni konokono wa miaka 250. Ni konokono wa kichawi. Sio tu miguu yako inawaka moto. Kuna wakati ukienda kujisaidia hivi, mara ya kwanza kwenda kujisaidia hivi, ulivyoangalia hivi chini, uliona kitu cha ajabu kimetoka hapo. Usaa si usaa?
Usaa na tu.
Ah?
Usaa.
Ah?
Usaa. Usaa. Usaa.
Usaa ulitoka, ukashangaa huu usaa umetoka wapi? Haukuwa sehemu zako za uke, no.
Ndio.
Ah?
Ndio.
Sio sehemu zako za uke, ni usaa uliotoka kwenye sehemu ya haja kubwa.
Ndio nakubali. Ndio.
Nisikilize ninachokiona kwako, kwa sababu leo ni siku yako ya ukombozi.
Amina.
Leo ni siku yako ya uzima.
Amina.
Ninajua wanaofanya hivyo ni kina nani.
Amina.
Nataka utakapotoka hapa wewe na mama yako leo muishi maisha ambayo hamjawahi kuishi tangu mmekuja duniani.
Amina. Amina mtumishi, amina.
Mesa kadra hando. Yeyote ambaye amelogwa kwenye utumbo, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya, iwe anajua au hajui, leo aachiliwe haraka. Nasema leo aachiliwe haraka. Leo aachiliwe haraka. Leo aachiliwe haraka. Dada, umeshaongea na mimi?
Hapana.
Umeshakutana na mimi?
Hapana.
Ah? Ndio unaniona hapa, si ndio?
Hapana. Ndio.
Ninaona kuna maumivu yanaanzia kwenye kiuno. Wakati mwingine umekaa, unaweza kutoka umekaa ghafla, ukaona maumivu yanapita kwenye kiuno, pap, yanakuja mpaka kwenye tumbo. Yakifika kwenye kitovu ni kama mtu anataka kuvuta kitovu chako hivi.
Ndio.
Ah?
Ndio.
Kama anakivuta hivi, anataka kinyofoe kitovu.
Ndio, na yaani kitovu kinanisumbua sana.
Ah?
Kitovu kinaniuma muda mwingi, kitovu kinavuta.
Kama yesete isho lasa kabala mezo kebrahanta shekatalahaba riko beseketi. Popote ulipo, walioshika maisha yako kupitia kitovu chako, waachie haraka kitovu chako. Waachie kitovu chako haraka. Sikiliza, Yeremia anasema katika siku ya kuzaliwa kwako nalikuona ukigagaa katika damu yako, kwa sababu kitovu chako akikukatwa, nikakuona ukigagaa kwenye damu yako. Sikiliza, kuna connection kubwa kati ya kitovu cha mtoto na mama. Mtoto anapokuwa tumboni huwa anakula biologically, anakula kupitia kitovu cha mama. Kwa hiyo mama akiingia kwenye agano, iwe la chakula au kinywaji au kwa mwilini akikanyaga mahali, automatically mtoto anaathirika. Kwa sababu uhai wa mtoto kwa wakati akiwa tumboni unapitia kwa mama. Unanisikia? Kwa hiyo huyu alipata yale maagano kutoka kwa nani? Kwa mama.
Mama yako alifanya nini? Baba yako alifanya nini? Hizo connection za wazazi nazikata leo. Nazikata leo. Nazikata leo. Go. Krakepe ite shekaba. Out. Jesus name. Tovu hiki hamtakichezea tena. Mlipokishikilia baharini, kuzimu, kwenye miti mikubwa, leo nakirudisha kile original. Leo rudisha kitovu original kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa usaha unaotoka kwenye mwili huu ukatike kabisa. Magano ya konokono aliyekaa miaka 250 iliyopita leo na yakata na yaua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus.